Harufu ya hii spray yangu.
Nishaikuisikia shoga yangu.
Yaani hii spray naipenda. Lakini rafiki zangu naombeni niwaambie, Lucy, naombeni mnisikize.
Oh.
Hivi jana nilikuwa kwa Chazi. Hivi mnaweza kuamini lisaa zima niko namshika mwanaume.
Na shoga umezidi.
Namshika, nafanya kila kitu.
Da, lisaa zima.
Lisaa zima. Wewe ni muda wote huo.
Ehe, tupe.
Yaani mimi hadi nashindwa kuongea mambo mengine, yani ni ya ndani.
Sara, Sara.
Kilitokea nini?
Sara, acha tamaa, acha tamaa jamani. Acha miemko ya ajabu, acha miemko ya ajabu ajabu.
Sasa tamaa gani?
Subiri huyo mwanaume
Tamaa gani hiyo rafiki?
Ah, kichele sio miemko, sikaenda kwa mchumba wake.
akuandae.
Mchumba wangu ndio, kuna saa hapo anataka ananiamsha. Na kuna saa mimi hapa nahitaji, kwa namuamsha.
Ndio maana akaenda.
Ina maana
Mimi sioni kama anakosa.
Kwani mimi naomba niulize,
Sara.
Naomba niulize mwanamume.
Nakukosea jibu mdogo wangu. Ehe.
Mwanaume au mwanamke nani anatakiwa mwanze mwenzie?
Mwanaume ndo mwanze mwenzie. Mwanaume ndo mwanze mwenzie.
Muniri, hebu niambie, mwanaume
Yaani
Ah, ni
sio
mwanamke unaonekana
mwanamke.
muda wote mwanaume.
malaya.
Ah, huyu jana kabanwa. Kaenda afu mwenzake hajamtimizia haja zake.
Kwa mimi yani nikae na haja zangu eti nisubiria niombe. Asiponiomba.
Hapana.
Kwa hiyo unabisha.
Mimi jamani siwezi. Muda mwingine namuanza, yani nikijisikia namuomba,
Sara.
Anakuchukulia vibaya, anakuchukulia
namwambia.
We Sara.
vibaya kufuatilia.
Kwa hiyo huyu akibanwa anakausha.
Ndio hapo unakausha.
Mimi mwenzako huduma zote napewa.
Unakausha.
Mambo yenu mpeleke huko.
Ndio huyu kwa mwaka mara moja.
Ukikausha huko unaweza ukajiua mwisho na mahisia yale. Au nao unasemaje kuhusu hilo? Kwa sababu hapa nimeongea mpaka naonekana malaya. Malaya.
Kwani uongo?
Hapana, umalaya gani?
Kushika shika mwanaume hivyo afikiri sio malaya.
Sio umalaya.
Mpenzi wangu namshika, yani tena namshikilia. Siwezi. Hem, tuambie shoga yetu. Maana kunyamaza huko si kwema.
Ila naye siongee.
Usikia tu hata unasema na wewe.
Mbona unaulizwa shoga yangu, mbona hivyo?
Sasa mimi nimeshaongea, mmemaliza wenyewe.
Ndio anakuuliza sasa, tunataka mawazo yako.
Au mwenzetu labda hapo anaanzwaga, unaanzwa.
Au wewe ndo unaenda kujichetua unaanza kwa shoga.
Ndo kama mimi shoga yangu.
Tayari mshatimia, mchukue ndogo zako.
Shoga kamasi. Anamwanza au sema.
Au sikute wote wanaangaliana.
Au ukute hawajui. Kila siku unakuta uko unaenda mnaangaliana.
Wanaenda wanaangalia.
Kila siku lodge na mnalipia. Mungu wangu.
Mnaenda kutimiza tena.
Mwacheke kupotezaga hizo hela.
Kajikanda viloji.
Mkae mtulie. Tuambie basi. Shoga yetu.
Hapa hamna kitu.
Au ni moduli anazisoma?
Hapa hamna kitu.
Matiech.
Jana chege mwa Simba jana.
Kuondoka ndo
Wapi hata sikupata.
Simba wenyewe Simba gani kwa angalia siku hizi Simba wamekuwa kama paka. Simba wanapigwa kila siku.
Sasa mechi tu mwanangu ya kule pale.
Mechi wapi? Wewe Simba polisi wa kuwasumbua Simba.
Kama alifali alikuwa pale pale, si ndio maana yake?
Alafu kipindi kile wamepiga kelele sana. Oh, Yanga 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 kapigwa na polisi. Jana wamebanwa na wamebebwa ile game, mimi nimeangalia mwanzo mpaka mwisho.
Jamaa kwa mwanangu jamaa.
Wewe ukanielewa.
Sio subiri. Na. Mambo vipi?
Sikia na wao
Ha?
Hamna kazi.
Unaumwa? Uko wapi sasa hivi? Huruma. Basi dakika mbili nakuja sawa.
Unaona?
Wabigi, shike begi mwanangu. Nakuja.
Unashuka
Na naumwa.
Ah, poa.
Tarudi basi au vipi?
Mpe pole.
Ah, poa.
Kwa mwanao. Naenda kupigia. Unaona sasa? Kila siku nakwambia hamna kazi.
Huyu mchizi kwanza mimi nashindwa kumuelewa.
Wewe kwanza
Juzi hapa tulimwachia room kaja demu. Ila hamna, tumerudi hapa hamna chochote kinachoendelea.
hamna kazi. Mimi nakwambia huyu jamaa mara nyingine mimi siondoki.
Sasa demu mkali.
Juzi kaleta pale mimi nikajua na hamna kazi yote.
Kama demu anampenda ila la shindwa kuelewa kabisa.
Mpenda labda angekuwa anampenda siange nini? Singefanya hapo nakuja msimu najua anafanya kumbe hamna chochote anatuchelewesha. Nilijua tu hata kusumbuliwa.
Sema mwanangu
Na yule analiwa hela zake kama hujui. Hapati chochote pale.
hela zenyewe. Ila sijui bwana. Unajua bwana kujua issue ya mtu. Sema na mchizi sio mtu wa kusema sema, unaelewa?
Atasema nini? Angekuwa amefanya kitu kizuri angesema. Sasa atasema nini? Anaanza kusema.
Wewe tumwache tu, ila hamna lolote pale.
Karibu.
Kaona.
Umekaa mbali sasa usogee.
Tosha.
Hapo comfortable hapo. Kuna mbu huko chini bado nini?
Hapa.
Sasa unakaaje hivi?
Sasa naikaje?
Sasa si ulale hivi yani kama mimi nilivyolala hapa hivi.
Yesu naumwa.
Sasa kwani ukiumwa ndo nashindwa kuongea? Kaa vizuri hivi. Umekaa mbali sasa.
Hapana, inatosha tu baby. Kuna nitembea nipo.
Yaani huko chini kuna mbu. Pandisha basi hata miguu juu. Sasa ndo unakaaje hivyo kama unataka miguu? Kaa basi vizuri.
Sasa nikaaje na
Hivi huoni joto labda hii koti? Jamani, baba kuna joto, toa basi.
joto liko wapi?
Na mwisho kuna ndevu nini?
Kilo piti kama hicho. Nakumbuka hivi kilo piti liko wapi?
Kwani ulivyotoka kwa nyumbani kwenu umeambiwa ukae mbali na wadada? Sasa shida iko wapi?
Baby. Listen, hebu listen, listen.
Toa basi hata hii. Alafu umekaa kitandani saa ya nini nzito bana, toa basi hata. Hata utoe saa basi. Inakuwaje? Umekaa mbali. Sogea basi hata hivi huku jamani. Sasa ndo nini hivyo unanipa mgongo? Sogea basi hata hivi. Panda basi juu juu.
Kwani nani unataka lakini?
Jamani, sasa tunakaa wote.
Nipigie simu unaumwa, si ndio maana?
Sasa kwani nikiuma ndo nini? Si nataka niongee na wewe. Sogea basi hivi nyuma. Sasa nime kaka. Toa basi kwanza. Umekaa muda wote kuna joto.
Ngoja basi. Haya hapo.
Sasa mbona umegeukia hivyo huko?
Ah.
Kwani mimi kukushika kuna tatizo gani?
Hamna tatizo lolote. Lakini
Yaani mimi nataka kukushika tu hivi naona kazi jamani, naona shida.
sikiza na swala la muda tu.
Sasa swala la muda msubiri kwanza. Kwani tuna miaka mingapi kwenye mahusiano? Sasa mitatu, yaani baby siku zote hizo leo tu. Leo tu.
Sikiliza tu.
Kweli unanipenda? Sasa hapo unashindwa kitu gani? Mwenzako wote hawapo Martin.
Sawa.
Basi sikia, okay fine. Come on basi. Mara moja tu, yani nione basi hata huruma mwenzangu. Yaani niangalie hivi baby. Kweli. Kweli. Yaani only once basi nakuomba. I promise hatutafanya tena. Yaani only once. Martin, come on basi.
Sorry.
Sasa ndo yaani kila siku. Yaani nilijua tukipokea hiyo simu lazima uanze hivyo. Poa. Safi. Salama. Nimechoka choka, si nilikuwa nachota maji ile mchana. Amna, ule muda ulikuwa umenipigia simu ilikuwa imezima chaji, afu nilikuwa nimeenda mjini kusuka. Jamani, sasa nilimwambia James aje kukwambia kwamba ninaondoka hivyo. Haya basi nisamee mimi. Poa.
Mwambie utajua sasa.
Ngoja nikae kwanza maana kwanza umependeza.
Asante. Mbona unaonekana kama umechoka sana?
Sio sana. But
Ulimeza dawa kwanza? Maana umesema kichwa kilikuwa kinakuuma sijui.
da nimemeza, lakini ni cha uchovu tu. Lakini uko busy na simu.
Kuna kitu hapo nilikuwa nafanya hivi mara moja.
Kitu gani?
Vitu tu jamani vya huko. Si unajua kuna biashara nilikuwa nafanya nimekwambia.
Okay, listen. Unajua na ni muda mrefu sana.
Mbona sasa kunitisha? Unataka kuniacha au? Muda mrefu sana ehe.
Sio nikuache, siwezi kukuacha. But nataka niwe mkweli na uwazi kwako. Na
Kwa hiyo wewe leo ndo umeamua kunifanyia huo utani huo. Si ndio hivyo? Yaani kwa nini kwa kitu hukuniambia miaka yote mitatu umekuja kuniambia leo? Alafu unasema tu it's the matter of time. Kweli? Kwamba huko before kote hakukuwa na muda kuniambia mimi. Unanitania wewe. I was quite serious. Eti una ukimwi. Wewe unajua ukimwi? Unajua ukimwi? Eti nimeathirika. Afya, ukimwi. I was quite serious.
naomba uniamini nilichokwambia.
Umeshakula? Huo utani weka kwanza pembeni. Umeshakula?
Of course.
Okay. Piga picha. Hivi utachaga lini utani? Kila siku unapenda utani.
Sio utani, sio utani mimi kitu. Mamangu, hali yangu si nzuri kiafya, naomba unielewe. Sawa?
Sasa hebu subiri kwanza. Hauko sawa kiafya. Mbona naona mwili wako uko vizuri? Yaani afya unayo. Yaani hauna hata yale mapele mapele. Yaani zile dalili zile ambazo mtu kimwangalia ile by physical unaziona. Wewe hauna. Hauna hivyo vipele. Nywele zako ziko sawa. Mwili uko sawa. Weight yako iko sawa. Afu eti unasema una ukimwi. Ukimwi? Ukimwi.
Okay. Ambacho toke kitu gani?
Yaani sitaki kukubali kama una ukimwi. Yaani ndio iko kitu ambacho kipo mpaka sasa hivi.
Nimeshakuweka wazi.
Hivi subiri kwanza. Martin, uko serious na kitu ambacho unakiongea?
Yes, of course. Kama nakwambia hivyo.
Martin, uko serious? Miaka mitatu.
Na, I'm sorry. Na, I'm sorry. Mimi siwezi. I'm sorry.
Kwa hiyo labda, hebu subiri kwanza. I say. Yaani unajua mpaka yaani hivi Martin. Okay. Miaka mitatu. Yaani like seriously? Miaka mitatu. Yaani hizo siku zote haujawahi kuniambia hiko kitu. Basi okay, fine, basi hata niambie kwamba unanitania. Basi do it baba. Yaani basi okay fine. Yaani just tell me kwamba Amina, I'm just kidding. Sema basi hata hivyo. Sema basi kwamba Amina nakutania. Yaani kwa labda kwa hiyo sasa hivi
Listen.
Subiri kwanza.
Nah, listen now.
Wait kwanza. Just leave me alone.
Listen now.
Subiri kwanza.
Listen.
Subiri kwanza. Kwa hizo